Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Unafahamu kwamba Simba imeweza kufanya usajili mkubwa msimu huu. Umeweza kushuhudia ingizo la wachezaji wapya, wachezaji mahiri kweli kweli na wachezaji wenye profile ya kutosha, ukiweza kushuhudia wakiweza kuweka pia kambi yao kule nchini Misri takriban wiki tatu wakiweza kujinoa chini ya kocha mpya Zoran Maki alikuwa akiweza kuhakikisha kikosi kinapambana kwa ajili ya kuja kutetea makombe yao ambao waliweza kuyapoteza msimu uliopita. Kumbuka Simba alikosa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, ngao ya jamii pamoja na kombe la FA msimu uliopita. Msimu huu kwa hiyo akawa ameamua kuweza kujipanga upya kabisa kuja kurejesha yale ambayo aliweza kupotea. Sasa msimu mpya umeweza kuanza na umeanzia pale kwenye ngao ya jamii ambapo walikutana wababe wawili ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Huwezi kuacha kutaja dabi kubwa kabisa ya dabi ya Kariakoo. Unafahamu kwamba Kariakoo ndio dabi kubwa kabisa hapa Tanzania. Sasa ikawa kutanisha miambao mawili, ukiweza kushuhudia bao 2-1, Simba akiweza kukosa mara mbili mfululizo ubingwa ya ngao ya jamii, ukiweza kushuhudia wakiweza kufungwa na kupoteza mchezo huo. Sasa baada ya kufungwa, mambo yanazidi kuibuka, yanakuwa ni mambo kweli kweli. Watu wanaanza kulipuka huko, wengine wakianza kulalamikia uongozi wa klabu ya Simba, wengine wakiweza kumlalamikia kocha mpya Zoran Maki kwamba alipanga kikosi vizuri, lakini hatimaye akaweza kukivuruga kikosi mwenyewe baada ya kuweza kumtoa Triple C mwamba wa Lusaka, Clatous Chama ambaye aliweza kutoa assist ya goli la kwanza la Pape Ousmane Sakho, pia akaja akamtoa Mkude, akamtoa Sadio Kanouté. Kwa hiyo pale kuna viungo wakabaji ikawa kama vile kwa mepwaya, na ndio maana Yanga labda wakaweza kupata nguvu ya kuweza kunyanyuka upya na kuweza kurudisha goli na kuweza kuongeza goli lingine na mchezo kuweza kumalizika. Sasa watu wameweza kumshukia si mwingine bali ni Suleiman Matola, kocha msaidizi, kwamba yeye ana uzoefu na hizi dabi na anajua kwamba ugumu wa dabi hizi uko vipi, kwamba alishindwa vipi kuweza kumshauri kocha Zoran Maki kuweza kumwambia zile sabu ambazo alizokuwa akiweza kuzifanya kwamba zitakuja kukosti timu ama kuigharimu timu. Kumbuka Matola yupo pale Simba kwa muda mrefu, wamekuja makocha wanaondoka na muacha, wanakuja wanaondoka na muacha. Kwa hiyo uzoefu wa kutosha anao katika dabi hiyo ambayo iliweza kuwasababisha Simba kuweza kupoteza ubingwa wao msimu uliopita. Kwa hiyo watu wameanza kumshukia Suleiman Matola na kuuambia uongozi wa klabu ya Simba aweze kuachana naye, unaona bana. Kwa hiyo story kubwa mjini ni kuhusiana na bwana Matola kuweza kutakwa wananchi mashabiki wa klabu ya Simba kwamba apishe kwenye ile nafasi yake. Sasa sijajua wanahitaji nani ambaye ataweza kuweza kukaa katika nafasi ile, japokuwa wazao wapo wengi ambao wanaifahamu wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa Matola ameweza kukalia kuti kavu. Uongozi wa klabu ya Simba unakutana kwa siku ya leo kuweza kuweka kikao kizito kwa ajili ya kuweza kumwambia kocha pia mpya kwamba ni kitu gani ambacho wao wanachokihitaji na kwamba soka la Tanzania liko vipi. Kumbuka mnyama Simba ligi kuu ya Tanzania bara anaanza akiwa na wa kimataifa mwenzie, si bali unazungumzia Geita Gold, watakutana. Kwa hiyo shughuli bado inaendelea. Kama ulizani mpambano umeishia hapo, bado ngoma iko nzito kweli kweli. Weka maoni yako hapo chini, unadhani ni wakati sahihi kwa Simba kuweza kuachana na Suleiman Matola?